Mafarisayo, ni mpango wa wanasheria, watafute sababu ya uongo ili waweze kumkamata. Lakini kila wakati Biblia inatuambia walipopata nafasi waliwaogopa makutano. Waliogopa kumkamata Yesu kwa sababu ya makutano, watu wengi waliomfuata. Lakini ulifika wakati Bwana Yesu amekaa na wanafunzi wake akiwashirikisha ushirika mtakatifu, na aliwaambia, mmoja wenu kati yenu atanisaliti. Kila mwanafunzi alishtuka sana kwa taarifa ile, na kila mwanafunzi alinyanyuka kumuuliza mwalimu, je, ni mimi Bwana? Bwana Yesu ilipofika zamu ya Yuda Iskarioti akasema, ndiwe utakayenisaliti. Muda haukupita, ilikuwa kawaida ya Bwana Yesu kuelekea milima ya Mizeituni kufanya maombi na wanafunzi wake. Usiku ule Yuda alitoroka kwenda kukutana na wakuu wa makuhani ili awalete kwa Yesu apate kumsaliti na wapate kumkamata. Ndiyo siku ambayo Bwana Yesu aliposalitiwa na Yuda Iskarioti, aliposalitiwa na Yuda Iskarioti, aliposalitiwa na mwanafunzi wake, aliposalitiwa na mtunza fedha wa timu yake. Ndiyo siku ambayo Yuda Iskarioti aliamua kumsaliti mwalimu wake. Ndiyo siku ambayo Yuda Iskarioti aliamua kumsaliti mtu asiyekuwa na hatia. Na hata aliposema salamu Rabi, hata kwa kumbusu, Yesu alisema unamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu. Yuda, unamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu. Na hata alipowauliza wale maskari na lile kundi kubwa lililomfuata Yesu kumkamata, mnamtafuta nani? Wakasema Yesu wa Nazareti. Waliposema tu Yesu wa Nazareti, wakaanguka wote chini. Mpaka safari ya tatu aliposema ni mimi, nikamateni. Ndipo walipomkamata na kwenda kumsulubisha, kumtesa na kumsulubisha, kumtesa na kumsulubisha. Peleka mbele ya Kayafa, peleka mbele ya Pilato, viongozi wa Kirumi wakati huo. Hatimaye akahukumiwa kifo kwa sababu za uongo ambazo wakuu wa makuhani walizoziandaa kama ushahidi wao. Moja ya sababu wakasema, amesema anaweza kujenga hekalu kwa muda wa siku 3, hekalu ambalo lilikuwa limejengwa na bababu zao miaka 40, yeye akasema anaweza kujenga kwa muda wa siku 3. Waliona amekufuru kwenye sheria zao. Waliona Yesu hapo amesema jambo ambalo ni la dharau. Hawakujua anazungumzia hekalu lipi, hawakujua. Laiti wangejua wasingefanya hivi. Wangejua anasema hekalu lipi, analisema hekalu lipi, wasingemkamata, wasingefanya hii sababu iwe ndio sababu ya kumfanya asulubiwe, ashtakiwe. Lakini ndivyo walivyofanya bila huruma, wakambebesha msalaba mpaka Golgotha, mahali ambako atasulubiwa, mahali ambako tukio kubwa lilitokea wakati wa kifo chake. Tukio kubwa lilitokea alasiri ya saa 9, ndipo Bwana Yesu alipokufa pale Golgotha. Hekalu kule Yerusalemu likapasuka vipande viwili. Hekalu kule Yerusalemu likapasuka vipande viwili. Tetemeko likatokea wakati wa kifo cha Yesu. Tetemeko kubwa likatokea, kumaanisha huyu anayekufa ni mwana wa Mungu. Huyu anayekufa amekuja kutukomboa. Huyu anayekufa Ndiye Mungu mwenyewe ambaye alionekana duniani kama Yesu Kristo. Wale waliojisahihisha kwamba iko sababu ya wao kukombolewa na Yesu, iko sababu ya wao kutoka ufalme wa giza kwenda ufalme wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Iko sababu wao ya kutoka kwenye laana kwenda kwenye baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wanaoshiriki meza takatifu ni wale sasa ambao wamefanyika watoto wa Mungu Baba kwa damu ya mwana-kondoo. Ndio maana wakati mwingi wanakuwa wachache, kwa sababu unapokuja huku lazima ujihoji sana, lazima ujihoji mara kumi kumi. Ndivyo ninavyoamini. Tuliokuwepo tunahamishwa kutoka ufalme wa shetani kwenda ufalme wa Yesu Kristo kwa njia ya kushiriki meza takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana kondoo ameshinda. Lakini kwenye habari ya tukio hili tunakalofanya leo, ibada hii tunayoifanya leo, ziko habari nyingi sana ambazo zitakusaidia kujua kwamba tunafanya hichi kitendo cha sakramenti ya chakula cha Bwana kwa sababu zipi. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo ambayo Yesu aliyabeba yanatufanya leo tushiriki meza kama alivyofundisha kwa wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza mstari wa pili, mlango wa pili mstari wa 24, tunafanya hili tendo kwa sababu Yesu alichukua dhambi yetu katika mwili wake. Alibeba dhambi zetu wanadamu katika mwili wake. Ndio maana leo tumekusanyika tukikumbuka wakati ule ambao kwa mwili Yesu alibeba uovu wetu, alibeba maovu yetu, alibeba dhambi zetu. Pili, tumekusanyika leo tukifanya ibada hii ya chakula cha Bwana, tunakumbuka pia kwamba kwa njia ya damu yake sisi sote tulikombolewa. Kwa njia ya damu yake sisi sote tulikombolewa. Ukitaka kwenda kusoma, utasoma Petro wa kwanza tena mlango wa kwanza mstari wa 18 na mstari wa 19. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbali na hayo, kwa kukumbuka kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo mara kwa mara tunajifunza maana ya. Kwa kukumbuka kifo cha Bwana Yesu mara kwa mara tunajifunza maana ya Petro wa kwanza mstari ule wa pili, mlango ule wa pili mstari wa 24, nafsi ya Kristo, nafsi ya Kristo. Katika nafsi alizichukua dhambi zetu. Katika nafsi yake alibeba dhambi zetu. Tumejifunza katika mwili alibeba dhambi, katika nafsi alibeba dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yohana wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 8 mpaka wa 10, tunapofanya tukio hili adimu, tukio hili kubwa la msingi kwenye maisha ya Kikristo, tunapofanya tukio hili la sakramenti yetu ya meza ya Bwana, tunakumbuka asili ya Mungu kwa ajili yetu, asili ya Mungu kwa ajili yetu, na kwamba Mungu ni pendo. Haleluya! Kwa sababu ya kutupenda, kwa sababu ya kutupenda, kwa sababu ya kutupenda, maana ndio asili yake, kuwapenda wana Shetani na malaika zake ni kwa sababu ya damu ya mwana-kondoo. Haleluya! Ndio maana wakati mwingine ukisoma pale chini anasema ole ya ulimwengu kwa sababu ameshuka huko. Ole ya ulimwengu kwa sababu ameshuka huko. Ulimwengu tunajua kinachomshinda shetani ni damu ya mwana-kondoo. Haleluya. Haleluya. Hata akaangikwa msalabani ili damu ya mwana-kondoo ichuruzike, tupate kushinda, tupate kufunguliwa. Kinachomponya mtu ni damu ya mwana-kondoo, kinachombariki mtu ni damu ya mwana-kondoo, kinachomfanya mtu atambe ndani ya Yesu ni damu ya mwana-kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo leo tukishiriki mimi na wewe tunabadilishwa kwa upya. Matendo mafu yanapotea, matendo yampendezayo Bwana yataonekana mbele zake kupitia mwenendo wetu, tabia zetu na namna tunavyoishi na jamii hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi leo Yesu yu tayari kukutakasa, yu tayari kukuosha, yu tayari kukusafisha, yu tayari kukusamehe kupitia damu na mwili wake. Bwana Mungu akawabariki. Amina. Tusiwe watu wa kubaguana. Ndiyo sababu kubwa na maana hasa aliyotuachia kujifunza kwake, maana yeye alidiriki kuwasamehe hata waliomkosea, hata waliomdharau, hata waliomtemea mate na hata waliomchoma mkuki. Akasema, Baba, uwasamehe, hawajui watendalo.
Asante sana. Hebu tueleze basi kwa ufupi kuhusu chakula cha Bwana. Nadhani kwa hivyo.
Amina.
Asante.
Amina. Tunapofanya ibada ya chakula cha Bwana, tunafanya kazi ambayo alituachia. Tunafanya kazi, tunafanya ibada ambayo alituagiza tuifanye, ili tuweze kutangaza kufa kwake mpaka ajapo. Alisema, unaposhiriki mwili na damu, hamjaacha kutangaza kufa kwangu mpaka nitakaporudi. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Ya, tunatangaza kufa kwake mpaka atakaporudi. Tuna ujasiri wa kutangaza hivyo. Tunaposhiriki meza ya Bwana tuna ujasiri wa kutangaza hivyo, kwa sababu tumejua ni Yesu wa msamaha, ni mwanakondoo wa msalaba aliyetupatanisha wanadamu wenye dhambi na Mungu Baba mbinguni kupitia damu na mwili wake pale msalabani.
Kombolewa na furahi kupita lugha kutamka, kunionyesha pendo